Yako leo alikuwa ni mtu mbaya sana, alikunywa pombe, alikuwa mkorofi, sikufaa kwenye jamii. Pale mahali nilipokuwepo, nilikuwa nasoma shule moja inaitwa ni shule ya msingi, nilisomea pale Makete pale mjini, lakini pia nikapata neema ya kuenda sekondari Iwawa Secondary School pale, nikapata elimu yangu pale. Naingia form 1, nilikaa kama mwezi ya kuisha, neema ya Bwana ikaniokoa. Ilikuwa 2000 na hapo miaka niliyokuambia, lakini nataka nikuhakikishie, nilikuwa ni mtu mbaya ambaye nilikuwa sifai. Nilikuwa shule ya msingi, lakini hadi walimu walikuwa wananiogopa. Nilikuwa shule ya msingi, nilikuwa nakunywa pombe. Kuna wakati walikuwa wanakuja vijana, hata wanaweza kanizunguka vijana hata 10, wote wanalala chini. Sijui unanielewa? Nilikuwa na ubavu sio, yani ni ubavu sio wa kawaida. Walikuwa wananizunguka hata vijana 10, muda mwingine yani nikishusha hapa hivi wamelala huku wamelala. Nilikuwa na nguvu ya ajabu sana. Na nikawa mbaya sana. Mabinti wakanichukia. Watoto wa matajiri walipokuja shuleni niliwapiga, nikamwambia kesho uje na mkate wa boflo, uje na vitu vizuri. Ole wako usije. Akienda kwa mwalimu akirudi napiga tena. Akienda kwa mwalimu napiga tena. Yaani nilikuwa mkorofi. Kuna wakati naenda kumwomba, nililelewa na mjomba, lakini nilikuwa mbabe mbabe fulani na nilikuwa mkorofi sana. Nikiomba hela kwa mjomba, naomba hela ya kunyolea hajanipa, nachukua wembe naanza kujinyoa mwenyewe. Naenda shuleni nimenyoa, ole wako mtu anicheke, ataelewa kwamba mimi ni nyundo au ni nani au ni mjomba wake. Kwa nini nataka nizungumze hivi? Kwamba wewe uliyepata neema ya Yesu Kristo, wewe ni wa thamani sana. Nataka kuambia wewe uliyepata neema ya Kristo, uko shuleni, uko salama. Nataka nizungumze hivi. Nilikuja kujitambua kwamba mimi nilikuwa sio mimi baada ya kufanyiwa sala ya toba. Maishani mwangu toka nimezaliwa sikuijua kitu kinachoitwa sala ya toba. Nilikuwa na dini ya baba yangu na mama yangu, lakini nilipopiga magoti siku zile, waliimba kama mnavyoimba ninyi, wakacheza kama wanavyocheza ninyi, na mimi nikasema hiyo siku, na mimi nikaingia katika kucheza cheza, na wakasema wanaotaka kuokoka, sielewi hata maana ya kuokoka, nikapiga magoti. Tulikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa leo ni Apostle Aga, yuko pale sasa hivi nane nane, mimi niko hapa Uyole, lakini mimi sijaanzia huduma hapa, nimeanzia Njombe. Lakini pia haikuwa rahisi. Nilipopiga magoti siku zile ndio niliona mwili wangu wa zamani wote unavuka, unaondolewa, unavishwa mwili mpya. Nataka nikwambie wewe uliokoka hujapoteza muda.
Amen.
Nasema wewe uliokoka haujapoteza muda.
Amen.
Kwa sababu Yesu ni fundi randa, anajua kuchonga. Tuliyekuwa tumeharibika leo tunafaa. Leo tuliyekuwa tumeharibika leo nimesimama mbele yako ninakutia moyo kwamba usikate tamaa katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akaniambia nikiwa pale, ananiambia hawa watu sio wachache, hawa watu ni mabilioni. Ukimponya huyu mtu mmoja, wataponya watu maelfu kwa ajili yake. Nataka nikwambie leo sio na wanaokudharau, kuna kesho yako ya heshima katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna kesho yako ya heshima katika jina la Yesu.
Amen.
Wanasema kuokoka ni ushamba. Nataka nikwambie leo, kuokoka sio ushamba, bali kuokoka ni tauni, kuokoka ni mjini, kuokoka ni Kariakoo. Nataka nikwambie kuokoka sio ujinga. Kuokoka ni zaidi ya mjini. Ni zaidi ya mjini.
Amen.
Ni zaidi ya Kariakoo.
Amen.
Ni zaidi ya Dar es Salaam.
Amen.
Ni zaidi ya USA. Kuokoka ni, yani Kuendeshwa kwa akili yake, aliyekubali kuendeshwa kwa akili zake, kwa ufahamu wake. Lakini Biblia inasema amelaaniwa amtegemea mwanadamu. Kuna mtu amelaaniwa anayetegemea akili zake. Lakini wewe haujakubali kumtegemea mwanadamu, haujakubali kutegemea akili yako, lakini umekubali kumtegemea Bwana. Wewe ni bora sana. Wewe ni bora sana.
Amen.
Wewe ni bora sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nakukaribisha Roho Mtakatifu mahali hapa. Baba, nimesimama wakati huu na majira haya, naomba Bwana Yesu nitumie katika jina la Yesu. Watoto wako tuko hapa, tumenyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Naiamini neema yako na uweza wako na nguvu yako. Ninaamini kila mmoja aliyeingia mahali hapa hatatoka kama alivyoingia. Ninaamini mafuta yako uliyoweka ndani yangu. Ninaamini nguvu ya Mungu uliyoweka ndani yangu. Ninaamini uwezo na neema uliyoiweka ndani yangu. Kila aliyeingia mahali hapa Bwana anaenda kufanywa upya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamini mitume wanaenda kutengenezwa. Ninaamini kijana huyu anaenda kutengenezwa. Ninaamini kasiveta hii inaenda kutengenezwa. Ni Mungu umewatumia kuniita ili waweze kujitengeneza nguzo kwenye kasiveta, ili watu wanaokuwa ndani ya kasiveta, likawepo kanisa kanisani, likawepo kanisa kule shuleni, likawepo kanisa kila mahali wanapotembea. Baba, nitumie sasa, niko hapa chombo chako katika jina la Yesu. Naam Bwana, niko hapa, nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amen. It is done in the name of Jesus. Amen. Mungu akubariki sana. Niseme tu watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Nilikuwa namuuliza Mungu pale nikiwa nimekaa pale. Nikasema, Mungu, kwa nini mimi kwa nini hawa watu wameamua kunipa mwaliko mimi? Moja, hawanijui. Mbili, hawajawahi kuniona. Tatu, hawajawahi kuniona mahali popote ninapohubiri. Kwa nini wameniamini? Wamesema nije nisimame kwenye hii madhabahu. Na Mungu akasema hapana, wewe unajua vitu vingi sana, kwa sababu wewe hawa ni wanafunzi wa Kasiveta, na wewe ulikuwa mwanafunzi. Kwa yale majaribu ya shuleni uliyokuwa unayapitia ndio wanayopitia na wao. Maanake una sehemu kubwa ya kuwasaidia, kwa sababu na wewe ulipita shuleni, hata wao watasoma ili wafike hapo ulipofika. Maanake hapa kuna wengine ni wachungaji, kwa maanake hapa kuna wengine ni mawaziri, maanake hapa ni wengine ni maaskofu, kuna wengine ni watu wa manabii, wengine ni mitume. Sasa unaweza kuwasaidia kama wewe ulikuwa mwanafunzi, leo umekuwa mtumishi, basi ulifikaje fikaje hapo? Wape njia, wape njia ya umefikaje hapo, maanake una kitu cha kuwasaidia watu hao. Nataka nikwambie kuna Mungu amenibebesha kitu cha kukusaidia. Mungu amenibebesha kitu cha kukusaidia. Nasema Mungu amenibebesha kitu cha kukusaidia. Haleluya! Haleluya! Naomba mara moja hiyo simu unaweza ukakata.